Doroth, Doroth. Doroth, Doroth. Doroth, Doroth. Doroth, Doroth. Doroth. Doroth.
Yeah.
Doroth, tumepatikana. Simon akaribu kumfikia Chris.
Tutafanyaje?
Sijui. Tumepatikana Doroth. Miami atatumaliza. Sijui tutafanyaje. Doroth.
Yeah.
Tumepatikana. Inafaa tumnyonye Chris damu kabla Simon hajafika. Tutafanyaje?
Itabidi tumfuatie aliko.
Haiwezekani. Ameishafika. Saizi ako Nakuru. Amebakia na dakika chache sana mfikie Chris. Miami yule pale anangojea damu. Tutafanyaje? Doroth.
Ndio.
Niambie tufanyaje mwenzangu? Hatujaipokea damu. Chris hajaaga. Miami atatumaliza. Miami atatua Doroth. Tafadhali tufanyeje?
Tutafute damu yoyote tumpelekee.
Ni vigumu sana. Miami anaona chochote ambacho kinaendelea. Anajua tuko karibu kuanguka kwa hii mpango wake. Sijui tafanyaje.
Ama tutoroke.
Hatuwezi. Tayari ulishakunywa kiapo. Kiapo tulipewa tukachukua. Tukasema tamaliza Chris. Simon anamfikia. Doroth, tufanye haraka. Niambie tufanyaje? Doroth.
Tumfuate huko.
Ako karibu kufika. Kumfuata si tatizo. Tutammalizaje? Tunataka damu, tutafanyaje? Doroth.
Ndio.
Miami atatuua. Miami atatumaliza.
Twende tumfuate tu huko, tumpate huko.
Ni vigumu sana. Miami anajua na anamuona Simon. Simon akaribu kufika. Hawezi ona hivyo?
Naona hivyo.
Tutafanyaje? Chris ataokolewa. Bado tujapeleka damu. Tafadhali niambie. Miami akitupata tutamwambia nini? Kumbuka ni kiapo tulishakunywa. Tulipewa kiapo, tukakipokea, tukamhakikishia tutampelekea damu. Tunaipata wapi?
Dorothy,
Tumwombe nafasi nyingine.
Chris anapoenda kuokolewa, sidhani kama tutampata. Ni vigumu, na Miami hatakubali, hata tupe nafasi nyingine tena. Una wazo?
Sina.
Tutamalizwa. Miami atatuua. Miami karibu kufika.
Ninawaambia kwamba masaa inaenda, fanyeni haraka.
Mkuu,
Ndio.
tunakuomba dakika chache.
Mimi siko mbali na nyinyi, niko tu hapa.
Tunakuhakikishia mkuu,
Ndio.
tunakuletea damu sasa hivi.
Fanyeni haraka.
Sawa mkuu.
Ambia mwenzako nguvu zake kawaida.
Akuwe na za
Ndiyo mkuu.
Maana huyu Simon ako na nguvu nyingine hatari.
Mkuu, sijali.
Ninakuaminia kwamba wewe ni shujaa wangu.
Ndiyo mkuu.
Hauwezi niangusha.
Ndiyo mkuu.
Lakini huyo mwenzako mwambie akuwe na nguvu zake.
Nimekuelewa mkuu.
Nilipatia nguvu kila siku, lakini hafanyi kazi nguvu zake.
Nimekuelewa mkuu.
Nina hasira sana mwenzako hapo.
Tafadhali mkuu,
Ndio.
nakuahidi baada ya dakika chache Dorothy ndiye atakuletea damu ili ujue ushujaa wake, hata kuangusha.
Najua kwamba wewe hauwezi niangusha, lakini unajua wasichana wako na roho ya utu sana. Kwa pahali waligeuke, lakini wewe huwezi niangusha.
Nimekuelewa mkuu.
Naomba wewe mwenyewe uende hapo, huyu abaki hapa na mimi nikabiliane na yeye.
Lakini mkuu, anahitajika kuwa aweze kunisaidia. Mbona sasa abaki?
Kwani wewe hujiamini?
Najiamini mkuu.
Sira sana.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Unajua kwamba ndio kuwe mtume wangu ama kuwe mfanyakazi wangu, kila mmoja ilipatia nguvu zake, sio?
Ndiyo mkuu.
Na mbona hujiamini?
Najiamini mkuu, samahani.
Niko na hasira sana na nyinyi. Unajua kwamba Chris anafaa muue leo, na mbona munafanya polepole kazi zangu?
Ndiyo mkuu. Mkuu, tafadhali usichukue hasira na kuahidi na kuletea damu sasa hivi.
Harakisha sana, kwa maana Simon nimeweza kuona ako na angel wake, na huyo angel wake mimi na yeye takuwa na yeye tukipigana na yeye. Wewe kaa Simon, mimi kana Angel, tunasikizana?
Lakini mkuu, inahitajika umuhusishe Dorothy kwa huu mpango, kwa sababu wakati ambapo unakabiliana na Angel, mimi nafaa nichukue damu, nani atakabiliana na Simon? Tafadhali mkuu.
Naona.
Naona uniheshimu wewe.
Samahani mkuu.
Niko na watu wengi sana, niko na wafanyikazi wengi sana.
Samahani mkuu.
Dorothy ni kama hana nguvu, Sasa hivi Dorothy, mimi nakuua sasa hivi, wewe uende peke yako. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Kwa hivyo usikuwe kichwa ngumu wewe.
Nimekuelewa mkuu.
Dorothy,
Ndio mkuu.
mbona usikizi mwenzako vile nakwambia?
Hakuna mkuu.
Unajua hapa tuko peke yetu,
Ndio mkuu.
hakuna hawa watu mahali hapa,
Ndio mkuu.
na hii ni siri yetu, tuko hapa na nyinyi nawaambia. Chris lazima tumuue leo kabla Simon hajafika huko. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Na mbona wewe nguvu zako ziko wapi? Hauna nguvu?
Ninazo mkuu.
Mbona nguvu zako huzifanyii kazi? Nimekuwa kwambia swali, mbona?
Hakuna mkuu.
Kwa hivyo ninakuamuru kwamba nenda kwa nyumba ya Simon, tumeelewana?
Ndio mkuu.
Jifanye msichana mzuri, tumeelewana?
Ndio mkuu.
Simon ili aweze kuingia boksi yako, tumeelewana?
Ndio mkuu.
Wewe Simon namtaka akiwa uhai,
Ndio mkuu.
ili pia yeye ashuhudie kwamba Chris ako na sisi na tunamuua leo. Hawatuwezi. Nitawaambia wale wengine pia wajipange na silaha zao. Pia mjue kwamba tuko na dawa ambayo ni ya virus. Dawa iko tayari. Tumeelewana nyinyi?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Hiyo dawa nitakuwa nagawa kila mmoja, sawa?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
So muweze kufanya kazi kwa bidii, mkijua kwamba pia mimi niko hapa juu yenu, sawa?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Mimi naenda zangu.
Sawa mkuu, tumekuelewa. Tutafanya kila kitu ambacho umetuambia. Dorothy mwenzangu, itabidi ufuate masharti ya mkuu, la sivyo atakumaliza.
Ndio.
Mfalme amekasirika. Tafadhali tuharakishe, tumfurahishe. Fanya vile amekuambia. Sasa hivi naenda kuchukua damu ya Chris. Hata nini ifanyike, lazima nilete damu leo. Itakuwa vyema ukifuata masharti yako uliyopewa. Na kuomba Dorothy, sitaki uuawe. Wewe ni mwenzangu, tunafanya kazi pamoja. Tafadhali fuata masharti ya mkuu. Nadhani umesikia kila masharti aliyokupea.
Ndio.
Sawa. Sasa hivi naona muda unaendelea kuisha. Simon akaribu kufikia Chris, lakini naenda pale kabla hajafika. Dorothy, tuondoke.
Ndio.
Kila mtu.
Ngoja kwanza, mnajua mimi hapa siwezi onekana,
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
kwa maana nikionekana hapa nyinyi wote mtakufa nyinyi wote, kwa maana hamunioni pahali nipo, lakini niko na nyinyi hapo hapo.
Ndiyo mkuu.
Siku yenye mtapata Simon, itaonekana macho kwa macho na nyinyi, tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Tumekuelewa mkuu. Kwa heri. Dorothy,
Ndio.
kila mtu aende zake, aende kuhakikisha amemaliza kazi yake. Tutakutana jioni.
Ndio.
Tafadhali. Mkuu alisema leo jioni tukutane kwenye msitu wa kuzimu. Dorothy, nikidhani umenisikia.
Ndio. Nimekusikiza.
Tukishamaliza kuchukua hiyo damu, nimekuambia mkuu alisema leo tutakutana kwenye msitu wa kuzimu. Damu ya Chris tunaenda kuikunywa, lazima tuikunywe leo.
Hakuna kukunywa damu ya Chris.
Nani huyo?
Wewe ni nani?
Na mipango yenye mnapanga hamtaweza.
Unadhani sisi tunakuogopa? Hatukuogopi.
Dorothy,
Nani wa nani?
Wewe ni mtoto mwingine mdogo sana. Mbona unaingia katika hii kikundi?
Wewe ni nani kuniuliza hilo swali?
Mimi nimekuja hapa kukuokoa. Utoke kwenye hii kikundi.
Unamuokoa vipi? Huyu ni mwenzetu.
Huyu ni mtoto mdogo.
Hakuna mahali anaenda. Na usipotuache na mipango yetu, mkuu atafika hapa sasa hivi. Tafadhali tuache.
Nawaambia mimi nina nguvu. Nguvu za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu hatukuogopi. Na tutakuonesha sisi ni wakina nani sasa hivi.
Mimi ni Mwenyezi Mungu amenituma nikuje niwaokoe.
Waokoa kina nani? Sisi Mwenyezi Mungu hatumjui. Na tutakumaliza sasa hivi.
Mwache kutumia mwili zenu kama mizimu. Dorothy, wewe ni mtu mwingine mdogo sana. Nataka nikuokoe na uondoke mahali hapa.
Haujui sisi ni akina nani. Unaongea kama mtu aliyepotea.
My daughter Dorothy.
Hakuna mahali anaenda.
Hata kama mmemchukua, huyo lazima atapona.
Unadhani umemtorosha Dorothy?
Mnajifanya mmemficha. Lazima nitamuokoa. Hamna nguvu.
Unadhani unanitisha mimi? Mimi huwezi nitisha mimi.
Huyo mwenye anakutuma hana lolote. Anakutumia tu. Mrudie Mwenyezi Mungu ili uache kufanya kazi na mizimu.
Unanipigia kelele na Mwenyezi Mungu. Mimi simjui Mwenyezi Mungu.
Inafaa urudi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwenda kukunywa mwenzako damu haitakusaidia.
Unaongea matope tupu mwenzangu. Mimi hadi sikujui. Nataka uondoke hapa.
Na uambiwe mkuu, hiyo mpango ya kuwa Chris na kukunywa damu haitawezekana.
Lazima leo tukunywe damu ya Chris.
Familia ya mtoto imezingirwa na damu ya Mwenyezi Mungu. Hamtaweza.
Haunishtui na maneno yako.
Hamtaweza.
Lazima tukunywe damu leo. Leo ni sikukuu sana. Ni vyema uniache. Kwa sababu mimi
nimekuambia achana na mambo ya kuua binadamu.
Hata wewe hauna lolote unaweza nifanya mimi. Mimi nina nguvu.
Mimi nina nguvu. Hamtafikia Chris na hamtafikia Simon. Nimewazingira na damu ya Yesu. Ambia mkuu anajichokesha. Familia ya Kutoto imezingirwa.
Unaongea matope. Kwa sababu leo nakuhakikishia lazima tunywe damu ya Chris. Chris lazima tumchukue, damu lazima tuikunywe. Hauna lolote unaweza nifanya mimi. Nafanya kazi kwa masharti na lazima leo niyatimize.
Unajifanya, si ndio?
Umenisumbua sana.
Una nguvu, si ndio?
Hauniwezi.
Una nguvu?
Hauniwezi.
Nimekuambia achana na mambo ya kiuchawi. Achana na mambo ya uuaji. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mkubwa wenu anajiita sijui mkuu, sijui mnamuita nani, mnamuinamia. Huyo ni mwanadamu. Nguvu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unanipigia kelele na usipochunga ulimi wako nitakumaliza sasa hivi.
Na kuomba urudi kwa Mwenyezi Mungu.
Siwezi.
Nakuambia urudi kwa Mwenyezi Mungu.
Leo nimekuja na fujo, lazima leo tukunywe damu, hata ufanyaje. Na usipochunga nitakumaliza. Haunitishi. Hata unavyoona nguvu zako hazifanyi kazi. Leo ni leo, lazima tusherehekee. Mizimu leo lazima ifurahie.
Lakini mjue familia imezingirwa na hakuna damu yoyote mtayokunywa.
Tunaikunywa leo na masaa ndio hii. Hata unaniharibia muda, inafanya nichukue damu sasa hivi. Tafadhali.
Hautaondoka hapa, hapa utoki.
Mi unitishi, naondoka na siondoki kwenda kuzimu, naenda kuchukua damu sasa hivi. Damu lazima tuikunywe. Na
Mnajifanya mna nguvu, mbona umetoroka? Mbona umetoroka? Nimekuambia familia ya kina Simon imezingirwa. Namwambia mkuu, hamtaweza. My son nimemprotect.